بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, tukumbushana kuwa leo ni siku ya Arafa na kesho ni siku inayojulikana kama Yaumun Nahr, ambayo ndio Eid al-Adha. Na hizi siku mbili ndio siku bora kabisa katika siku za mwaka mzima. Kwa hiyo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya kuishi katika siku hizi, basi neema kama hii yahitaji shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha amali, kukithirisha adhkar, kukithirisha kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa tutanabaisha kutokamana na bid'a ambazo zimezuliwa na baadhi ya watu haswa katika siku ya leo. Kuna ujumbe nimeuona wasambazwa kuwa sehemu fulani watu watakusanyika kwa ajili ya dua ya Arafa. Hakuna dua ya mkusanyiko wa watu inayoitwa dua ya Arafa. Hii pia ni katika kamusi ya bid'a. Ukitizama katika kamusi ya bid'a pia hili utaliona, watu kukusanyika katika sehemu moja eti kwa sababu ya kuwa waomba dua ya Arafa. Na la kusikitisha, hili jambo laenezwa zaidi katika upande wa akina mama. Akina mama ndio waalikana katika shughuli kama hii. Wataka kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe ukiwa peke yako, kama walivyokuwa salaf, sahaba Mtume sallam walikuwa hivi, tabi'in, atba'u tabi'in. Hili jambo halikujulikana wakati ule, na lau kama ingelikuwa ni khairi wangelikuwa wakikusanyika masahaba wote kwa Mtume sallama ambaye dua yake hairejeshwi, angelikuwa iwawaombea kwa pamoja wote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu wachunge kutokamana na hii bid'a, na itakuwa uzuri mialiko kama hii asiende mtu yoyote, asiende kuhudhuria mtu yoyote. Usipohudhuria utakufa, mialiko kama hii itakufa. Lakini ikiwa tutatumia ujinga na jahali na kwenda katika sehemu kama zile, najua watatokea watu haya maneno ninayoyazungumza hayatawafurahisha. Hatuko hapa kufurahishana, na najua yale maneno watakaoyazungumza, watakaosikia maneno haya. Lakini la muhimu zaidi, fahamu kitu kimoja: kwa ibada yoyote kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima iwe na masharti mawili. Sharti la ikhlas. Ikiwa hatuna ikhlas, ibada zetu hazikubaliwi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti la pili almutabaa, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusipomfuata Mtume sallama katika ibada zetu, ibada ile haikubaliwi. Kwa dalili gani? Kila Ijumaa, walillahi alhamdu wal minna, wengi katika Uislamu wasoma suratul Kahf. Unapoisoma hii sura, zingatia aya ya mwisho kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akayataja haya masharti mawili, falyamal 'amalan salihan. Na amal salih ni ile iliyofikiana sambamba na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbi ahada, al-ikhlas. Kwa hivyo yoyote anayekimbilia katika kwenda katika mikusanyiko kama haya akumbuke hii aya na akumbuke maneno ya Mtume sallama katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha fi sahihain Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, wa fi riwayatin limuslim man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Usikasirike ukiambiwa kuwa hizo dua mnazozimba mpatupu kwa sababu ya maneno haya Mtume sallam, wala sio sisi. Sisi hatukubali dua wala tuziregeshe, lakini Mtume sallam ashatuambia fahuwa raddun ay mardudun alayhi, ataregeshewa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja na amali kama ile. Kwa hivyo tuchungeni sana katika siku tukufu kama hii ambayo salaf walikuwa, ukisoma katika siyar ya salaf walikuwa tofauti kabisa katika siku kama hii, namna wanavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambayo Allah taqabbal dua, huwawacha wengi huru kutokamana na moto wa Jahannam. Ni siku tukufu sana. Kwa watu watakikana kweli wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala, wakithirishe dua, wakithirishe adhkar, lakini tusizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa ni tambihi kwa jambo ambalo tumeliona na ni wajibu. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Yoyote ambaye yajua haki akaificha aingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah, na yuwaweza kuifikisha kisha akaificha ile haki. Ulaika alladhina yal'anuhum Allah, tena isitoshe wayal'anuhum al-la'inun, kila anayelaani amlaani. Wallahu musta'an.